Wakazi wa Dar es Salaam na mitaa yake wameaswa kuacha tabia ya kununua na kujenga nyumba bila kufuatilia taratibu za kisheria ili kujua endapo eneo hilo ni sahihi kwa matumizi ya makazi. Miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakizusha migogoro ni eneo la ujenzi holela wa makazi, ambapo Kurasa imezungumza na mmoja wa wataalamu ambaye amebainisha kuwa athari zinazofanywa na wananchi wasiofuata utaratibu wa ujenzi.
Unapozungumzia masuala ya ardhi, uhakikishe kwamba unazungumzia masuala ya maisha yako. Kwa maana unapotaka kujenga, unajenga kwa ajili ya maisha yako ya kudumu. Kwa hiyo ni lazima swala la kuhakikisha miundombinu iliyopo maeneo unayotaka kujenga ikoje, ni sahihi kuishi wakati wote, sio miundombinu ambayo inakuwezesha kuishi baadhi ya vipindi na baadhi ya vipindi inabidi uhame. Swala hili linapaswa kila mwananchi, kila Mtanzania alielewe. Usifanye maamuzi yako ya kutaka kujenga sehemu ambayo huna uhakika nayo. Na sehemu sahihi za kupata elimu hizo zipo, ofisi zipo za serikali, lakini ofisi pia za wadau kama sisi, taasisi ambazo tunashirikiana na serikali zipo. Tunashukuru serikali ya awamu ya tano imekuwa ikijitahidi kutanua wigo katika baadhi ya mambo ili kuwashirikisha hata wadau wa sekta binafsi kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali kuendelea kutoa elimu, kuendelea kuwasaidia wananchi katika masuala mazima yanayohusiana na ardhi.